Rasulillahi al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ahli tuqa wal wafa, amma ba'du. Ndugu zangu katika imani, katika maeneo kama haya ambayo nayaona na kuyashuhudia hufanyika muamala tofauti na biashara tofauti. Leo tulipenda kukumbushana kidogo tu juu ya masala mazima yanayohusiana na biashara. Tunajua kwamba biashara ni jambo la kidini, ni jambo la kisheria, ni jambo ambalo limezungumzwa katika vitabu tofauti, namna gani watu wanatakiwa wafanye biashara. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, at-tajirul amin as-saduq ma'a shuhada yawm al-qiyama. At-tajirul amin, yani mwenye kufanya biashara halafu akawa ana uaminifu katika biashara yake ile, hafanyi ghishi, hafanyi khadaa, hafanyi udanganyifu aina yoyote, basi huyu atakuwa pamoja na watu waliokuwa wema na watu waliokuwa mashahidi, kuonyesha kwamba mfanyabiashara ni mtu ambaye dini ya Kiislamu imemtazama katika wajihi mwingine, kwa sababu tunajua kama ni sehemu ya sheria imezungumza masala mazima ya muamalat, namna gani watu wauziane, namna gani watu wanunue. Kwa hiyo mfanyabiashara katika jamii ni mtu ambaye ana play part kubwa sana, ana sehemu kubwa sana ya kufanya jamii ile iwepo katika hali nzuri au katika hali iliyokuwa sio nzuri. Na tukitazama katika mazingira yetu tuliokuwa nayo sasa hivi, mfano yamezuka maradhi makubwa sana haya maradhi ya corona. Kuna baadhi ya wafanyabiashara wanatumia fursa hii katika kupandisha bei vitu, pamoja na kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema innamal bayu an taradhin, kwamba bei inakwenda kwa mujibu wa maridhiano, lakini mfanyabiashara ambaye atakayekuwa ni mkweli katika biashara yake ile, akawa ni mwaminifu, pasi na kufanya udanganyifu, pasi na kupandisha bidhaa kwa sababu la kuwakomoa watu, au anapandisha bidhaa kwa kutake advantage, kwa kutumia fursa za masaiba ambayo inajitokeza katika ulimwengu, akahisi kwamba sasa hivi ndio sehemu ya kupata chumo, ni sehemu ya kujiongezea kipato, huyu atakuwa hana ukweli na hatoingia katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo amesema at-tajirul amin as-saduq ma'a shuhada yawm al-qiyama, tajiri mwaminifu na akawa ni mkweli katika biashara yake ile, basi atakuwa pamoja na mashahidi siku ya Kiyama. Kwa hiyo maeneo kama haya huwa zinafanyika biashara tofauti, lakini wakati mwingine baadhi yetu au baadhi yao huwa wanafanya ghishi, wanafanya khadaa, wanafanya udanganyifu, wanauza vitu ambavyo vishapitwa na wakati, wanauza vitu ambavyo anafanya tarwiji ya sila, anaipamba biashara ili kwamba biashara ile ionekane kwamba iko katika grade fulani, katika kiwango fulani, lakini biashara ile inakuwa sio sahihi. Kwa hiyo biashara ni katika jambo kubwa sana ambalo Uislamu imelitazama kwa jicho la undani sana. Ndio maana katika mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam kayafanya ni kufanya biashara. Amefanya biashara wakati akienda Sham kufanya biashara, alipewa mali na Bibi Khadija kwa ajili ya kufanya biashara. Kwa hiyo na hii ni sunna kubwa sana ya kufanya biashara. Kwa hiyo dini imetuwekea vigezo, dini imetuwekea utaratibu kwa namna gani kwamba mtu anatakiwa afanye biashara ili biashara yake ile iweze kumletea natija yeye na iweze kupata kheri, iweze kupata baraka, basi lazima iambatane na ukweli ndani yake, uaminifu na vile vile uwazi, pasi na kuwa na udanganyifu ndani yake. Kwa maeneo kama haya utaona kwamba huwa yanajaa watu na msongamano huwa mkubwa, lakini ndani yake huwa kuna viapo vya uongo, watu huwa wanadanganyana, watu huwa wanadanganywa, wanasema uongo ili kwamba mtu tu biashara yake itoke, na vile vile wengine wanazidisha bidhaa bei kwa sababu ya kutake advantage ya masaibu ambayo yanawashuka watu. Kwa hiyo wanafanya biashara, tunakuhimizeni kwamba tuoneane huruma katika masiku kama haya ambayo tunayapitia mazito, masiku ambayo watu kipato chao kimekuwa ni kidogo, masiku ambayo imekuwa vifaa ambavyo vinaingia katika nchi ni kidogo. Utaona kuna baadhi ya watu wanapandisha vitu bei, ile maski inauzwa kwa bei kubwa sana. Maski ambayo ilikuwa inauzwa shilingi 500, 1000, sasa hivi inafika 4000, 5000. Watu wanahisi kwamba mtu labda akipandisha kitu bei katika wakati huu anaweza kupata faida, kumbe hajui kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamuondolea baraka katika mali yake ile, anamuondolea baraka katika biashara yake ile. Badala ya kupata, mwisho wa siku atajiona kwamba amekula hasara. Na lau kwamba mtu atatumia fursa hii ya kujalia kwamba vitu kama vile vidogo vidogo ambavyo vinawasaidia watu katika kujikinga na maradhi ikawa ni sehemu ya sadaka yake, basi atapata ujira mkubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na atakuwa miongoni mwa watu ambao wameokoa maisha ya watu katika ulimwengu, na Mwenyezi Mungu atamjalia kwamba mema yake haya anayofanya ataenda kuyaona katika mizani hasanati yaum al-qiyama. Wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi.
Ramadhani mwezi.